Karibu katika makala hii na hii ni DMendTV. Leo hii utaweza kujifunza kuhusu jini mahaba ambaye amekuwa akiwasumbua wengi sana, hasa kwa kizazi hichi cha .com. Limekuwa ni tatizo kubwa sana, na hii ni kutokana na teknolojia ambayo inaweza kuwasafirisha hawa jini mahaba na kuwasambaza, lakini pia matumizi ya teknolojia yanavunja msimamo na mwisho wa siku kujikuta umeingiliwa na hawa mashetani majini wa kimahaba. Kwanza kabisa inabidi ufahamu ni teknolojia zipi hizo ambazo zinaweza kuwabeba hawa majini wa kimahaba. Fahamu ya kuwa kwamba hapo zamani kulikuwa hakuna baadhi ya teknolojia ambazo kwa sasa hivi zipo, ambazo zimegunduliwa na huwa zinatumika kama asilimia kubwa ni mapambo na nyingine hutumika kama manukato katika miili ya binadamu. Fahamu ya kuwa sio kila makeup ambayo mwanamke wewe unajipakaa na ina uwezo wa kushawishi wanaume wengi wakakuona wewe ni wa mvuto zaidi na kuanza kutamani kimapenzi ni ya kawaida. Makeup hiyo sio ya kawaida, inakuwa imewabeba hawa jini mahaba ambao ukijipaka makeup hizo zinakuwa zinakuongezea mvuto, na hii ni kutokana na hawa jini mahaba wameweza kutumia husika wa kuivaa makeup hiyo. Inaweza ikawa ni poda au vitu vingine ambavyo wasichana wengi mnavifahamu ambavyo vinatumika katika upande wa kufanya makeup usoni. Kwenye hilo unaweza ukanibishia sana, lakini twende kwenye upande mwingine wa teknolojia ambayo inaweza kuwabeba hawa majini mahaba na wakakuvaa wewe kirahisi sana. Kwa upande wa manukato ama vitu vyenye kunukia, vyenye kutoa harufu nzuri, wengi mmekuwa mkivitumia na pia bila kufahamu ya kwamba kitu hichi nakitumia, je, nakitumia kwa sababu gani au nakitumia kwa manufaa yapi? Wengi mmekuwa mkienda madukani kununua vitu kama perfume, kununua vitu kama hudi, kununua vitu kama uvumba ama vitu kama ubani bila kufahamu kitu hicho kinatakiwa kitumike wapi. Mfano, kama kuna baadhi ya hudi ambazo huwa zinatumika kwenye masuala ya upande wa maombi ambazo unaweza ukachoma na pia ukaomba kitu fulani. Pia kuna baadhi ya hudi huwa zinatumika kuwaita hawa mapepo ama tunasema hawa majini. Unawaita kisha unaweza ukazungumza nao ama kuwateketeza kabisa, ikawa ni njia ya mtego ya kuwateketeza. Na pia ufahamu ya kwamba yapo baadhi ya manukato kama hizi perfume huwa zinatumika kwenye masuala tofauti tofauti, na pia kuna nyingine ambazo zinakuwa na ushawishi wa kuwaita hawa majini wakasogea mahali pale. Sasa wakikuta ni wewe umejipakaa moja kwa moja wanakuvaa wewe. Wanakuvaa wewe kama ni majini wa kimahaba ama ni majini aina tofauti, yanakuvaa wewe kirahisi kwa sababu unakuwa umetumia tunasema chanzo chao, yani ni kama njia yao ya kuwaita, unakuwa umewaita. Lakini wewe kwa kuwa unaona mimi hapa nimejipulizia hii perfume ama nimechoma udi wangu, basi nyumba yangu inanukia, basi wewe unaona hapo umefanya kitu sahihi. Lakini hapana, uwe na sababu maalum ya kufanya jambo fulani. Kama ni perfume, ujue ni aina gani ya perfume ambayo inastahili ya mimi kujipulizia ili ninukie tu na isilete madhara mengine. Pia kama ni hudi, ufahamu aina ya hudi ambao unakwenda kununua, aina ya hudi ambao unakwenda kununua kwa ajili ya manufaa fulani, na sio kununua nunua tu vitu hovyo. Mwisho wa siku utajikuta unajiletea mabalaa na kuwaita hawa majini wasogee karibu na wewe, wataanza kukusumbua. Mwisho wa siku utajikuta unahangaika nao, au unaweza ukawatoa mara ya kwanza, mara pili wakarudi, bila ya wewe kutambua ya kwamba umerejea kutumia vitu hivyo ambavyo ni njia ya kuwaita hawa majini. Pia kwenye upande wa hudi hapa nizungumzie sana, na hata perfume.
Ni vizuri sana ukaenda kwa mashehe ukawauliza, je, ni hudi gani ni mzuri ambao naweza nikautumia kwa ajili labda ya kuweka tu harufu nzuri kwenye nyumba na isilete mabalaa mengine, ama perfume. Unaweza ukaenda kwa shehe akaiangalia ni aina gani ya perfume, pia akafahamu harufu ya hiyo perfume, akaweza kudadisi ni kitu gani kinaweza kikatokea baada ya kutumia perfume hiyo. Kwa hiyo ni vizuri sana kitu ambacho unakitumia ukajaribu kuchunguza, je, kina ishu gani ndani yake ama kinaweza kikaniletea kitu gani. Kwa hiyo usinunue nunue tu vitu ovyo na kwenda kutumia moja kwa moja. Kuna vingine ndo vinakuletea matatizo kwenye nyumba yako. Unakuta nyumba yako inakuwa na matatizo kila kukicha, kumbe umesahau ya kwamba ulinunua labda hudi fulani ambao unatumika hasa kwenye shughuli fulani za kuwaita, ama tunasema kwenye ibada maalum za kuwaita au majini ambao wakiishaitwa ama kutolewa nje ya mwili wa mtu wanaweza kuteketezwa hapo hapo. Lakini sasa wewe umekwenda kuchoma nyumbani kwako na unawaita wale, ina maana wanakuwa wanakuja pale kila unapochoma. Na pia bila kusahau ya kwamba hawa majini wa kimahaba huwa na wenyewe wana tabia ya kupenda, na wakiisha kupenda lazima watakuingia, na wakiisha kukuingia watakutumia vile wanavyotaka. Kwa hiyo unaweza ukajikuta wewe mwili wako siku zote unatumika kwenye starehe tu, kulala na wanaume kila kukicha. Pia unajikuta ya kwamba wewe ni mtu ambaye huna amani, huna furaha ndani ya nyumba. Wewe ni mtu ambaye unajiona kama umepungukiwa kitu fulani ndani ya nyumba, kumbe inatokana na hawa majini wa kimahaba ambao unakuwa umesha waita kupitia vitu ambavyo unavitumia. Moja kwa moja tukaangalie dalili kuu ambazo unaweza ukazifahamu kwamba hawa majini wa kimahaba ama jini fulani tayari wamekwisha niingia. Kwa mtu ambaye tayari yuko ndani ya ndoa na ana mtoto, mtoto huyu ambaye amezaliwa anaweza akawa anasumbuliwa sana na degedege lisilokwisha. Wewe ukawa unajiuliza ni nini, unakuta unaenda hospitali mara mnalazwa, degedege bado haliishi, linachukua miaka na miaka. Utambue ya kwamba hili ni tatizo, inabidi pia uangalie upande mwingine wa shilingi, yani tunasema uende kwenye maombi, ama kama wewe ni Muislamu unaweza ukaenda kwa shehe akusaidie kutatua tatizo lako hili. Asilimia kubwa wa jini huyu anakuwa ni jini makata. Jini huyu makata anakuwa yeye ni kuleta mabalaa tu kwenye ndoa yako, na unakuta labda watoto wako wanakuwa na matatizo yasiyokwisha, ni matatizo ya kudumu. Kwa hiyo ukishafahamu hili, basi ni vizuri ukawasiliana na shehe ama mtumishi yoyote ambaye anaweza kusaidia kwa upande huo. Usihangaike na hospitali tu, sawa, hospitali nenda, lakini pia shirikisha na njia nyingine za kimaombi zaidi ili kuweza kutatua tatizo lako hili. Dalili hii ya pili ya jini wa kimahaba ni kutamani kuwa na uhusiano wa kimapenzi kwa mtu ambaye kwa mara ya kwanza tu umemuona, labda alikuwa anapita, iwe ni wa kike ama ni wa kiume, ukatamani kuwa naye. Ujue hilo tayari ni tatizo, jini hawa wa kimahaba tayari wamekwisha kuvaa, na unahitajika msaada mkubwa sana kwako ili uweze kuwaondoa hawa, maana bila ya kufanya hivyo litakuwa ni tatizo kubwa sana. Utajikuta wewe sio mtu wa kudumu ndani ya ndoa, kwa kuwa kila leo umekuwa ukianzisha mahusiano mapya. Unakuta fulani umemwona amepita, basi unatamani uwe naye. Huyu amepita, unatamani uwe naye. Ujue tayari hilo ni tatizo na jini hao wa kimahaba wamekuingia. Kwa hiyo unahitaji msaada mkubwa sana wa kimaombi na pia wa kidua zaidi ili uweze kutatuliwa tatizo lako hilo. Dalili ya tatu ni kuwa na hasira bila hata ya sababu. Unajikuta tu siku hiyo umeamka ni mtu mwenye hasira bila ya kutambua ya kwamba kuna chanzo gani kimekusababishia wewe kuwa na hasira kiasi hicho. Na hii tunasema bado ni dalili ya hawa hawa majini wa kimahaba. Unakuta yule mtu ambaye mlikuwa mnapendana naye, mwisho wa siku hata mjagombana, lakini umeanza tu kumchukia, ama unaona yani kama ni mtu ambaye haeleweki eleweki hivi, lakini mwanzo kabisa unakuta mlipendana naye.
Kwa hiyo hapo utambue kabisa tayari jini huyu anakuwa amekuingilia. Kama wewe ni wa kiume unakuta jini huyu ni wa kike kwako amekuingilia, na kama wewe ni wa kike unakuta ni jini wa kiume, jini mahaba amekuingia. Kwa hiyo anataka avuruge mahusiano yenu kisha mtengane, ili mwisho wa siku yeye apate nafasi ya kuendesha wewe unavyotaka. Kwa hiyo ni vyema ukachukua hatua mara moja unapohisi una dalili hizi ambazo nimezitaja, ukachukua hatua mapema, ukahitaji msaada wa kimaombi ama msaada wa dua, uweze kutolewa jini hawa wa kimahaba ambao watakuja kusumbua sana katika ndoa yako, na utakuwa wewe ni mtu wa kuanzisha mahusiano kila leo. Unakuta leo huko na huyu, kesho umeachana naye huko na mwingine. Kwa hiyo hili ni tatizo. Dalili ya nne ni kukosa kabisa hamu ya tendo la ndoa. Hapa nazungumzia kwa wale ambao wako kwenye ndoa. Hili limekuwa ni tatizo tena jingine ambalo jini hawa kimahaba wakikuvamia, basi inakuletea shida sana, unakuwa hauna hamu ya tendo la ndoa, na unapopata tendo la ndoa hili basi linakuwa ni la maumivu sana, unakuwa hauenjoy. Kwa hiyo utambue ya kwamba hapo tayari majini hawa wanakuwa wamekuingilia, na inabidi uchukue hatua mapema kabisa ili kunasua ndoa yako katika majanga ambayo yanaweza kufata. Na pia jini hawa wa kimahaba wana mtindo ya kwamba anapokuwa jini huyu wa kimahaba amekupenda, lazima atatafuta mbinu ya kila aina ili ahakikishe anakutoa kabisa wewe kwenye mudi ya kuwa na hamu ya tendo la ndoa juu ya mtu fulani ambaye ni mume wako ambaye mmependana. Kwa hiyo ni vyema kabisa ukachukua hatua mapema kwa msaada wa kimaombi, ama kwa wewe Muislamu ukaenda kutafuta dua kwa shehe akakusomea dua na kisha akaweza kumaliza matatizo yako. Au kwa wewe mtu ambaye unaona kabisa mimi sina upande wote wa dini hapa, namaanisha labda ni mpagani, huna dini, basi nenda ambako unakufahamu wakusaidie ili kunasua ndoa yako. Dalili ambayo ni ya mwisho hii ambayo ninakwenda kumalizia ni kuwa na hamu ya kufanya tendo la ndoa mara kwa mara. Unakuta hauridhiki na tendo la ndoa, labda mmeshakwisha kulifanya mara moja, unakuta hauridhiki, unatamani iwe ni kila siku ama iwe ni kitu cha mwendelezo. Kwa hiyo hili ni tatizo, kwani utajikuta unamlaumu mpenzi wako ya kwamba kwa nini hakutimizii haja ya tendo la ndoa, na hii ni kutokana na kwamba mnakuwa ni kila muda ama tunasema ni kila siku ni lazima mlifanye hili tendo. Kwa hiyo utambue ya kwamba hapo tayari jini hawa wa kimahaba wanakuwa wamekwisha ingia, na wanachokifanya wanakuendesha wewe kwa muda wowote ule wanapotaka wenyewe, basi wanakutumia wewe kama njia, na unakuta ni kila muda ama tunasema kila baada ya muda fulani unakuwa unahitaji, unakuta ndani ya wiki unakuta ni zaidi hata ya mara 5 ndani ya wiki, yaani namaanisha wiki ni siku 7, unakuta mara 5. Sasa kitu kama hicho kwa upande wa mahusiano kinaweza kikavuruga mahusiano. Unakuta labda upande mmoja unakuta haupendi kufanya vitu hivyo mara kwa mara, lakini bado tena unakuwa unahatarisha. Sasa tukizungumzia kwa upande wa wanaume zaidi, unakuwa unawahatarisha kwa sababu hatukatai ya kwamba mwanaume anakuwa hayuko tayari muda wote, lakini kitu ambacho kinakuja kuletea shida ni kwamba ukiwa unafanya na huyu mwanaume kila siku, ama tunasema kila labda baada ya siku 2 labda mmefanya tena, inakuwa inamletea yeye athari, na athari hiyo ni kutokana na kwamba mwanaume mshindo wake mmoja huu unahatarisha dakika 3 za kifo. Kama ulikuwa ufahamu hilo, ndo naomba nikueleze, ni unampunguzia dakika 3 katika maisha yake. Utafiti wa kisayansi imegundulika ya kwamba ule mshindo mmoja ni sawasawa na amebeba kilo 50 za simenti. Kwa hiyo ufahamu ya kwamba kilo 50 za simenti ni nzito sana, na kama unavyofahamu historia nyingi zimekuwa zikionyesha ya kwamba watu ambao wanabeba mizigo mara kwa mara, tunasema wale wabeba ndwika kama mnawafahamu, wanaobeba mizigo mara kwa mara, unakuta kama alifululiza sana kubeba mizigo, basi asije akakatisha njiani kubeba hiyo mizigo, lazima aendelee, kwa sababu akija kukatisha ndani ya miezi miwili au mitatu, unakuta huyo mtu hatunaye tena. Na hii ni kutokana na kwamba mwili huwa unapata mshtuko wa ghafla, na hivyo anajikuta tayari amepoteza maisha. Kumbe chanzo kilikuwa ni kubeba sana mizigo, na mwili wake unapokuwa unabeba sana mizigo haitakiwi urelax. Sasa niambie, je, ni mwanaume yupi huyo ama mwanamke yupi huyo atapenda kuvumilia kila siku ama kila baada ya muda fulani waendelee kufanya tendo hili la ndoa? Kwa kweli itakuwa ni tatizo. Kwa hiyo ukiona labda mambo haya kwako niliyoyataja yapo na unatamani kweli kila siku kufanya tendo la ndoa, ujue tayari hapo umekwisha muingiza huyu jini mahaba ambaye anataka kuharibu ndoa yenu iwe katika matatani. Basi nikukumbushe kitu kimoja, usisahau kusubscribe. Kuna button iliyoko katika mkono wako wa kulia hapo chini nyekundu, utaibinya hapo, kuna maandishi mekundu hayo utabinya hapo. Pia kuna kengele itatokea, basi utaiwasha ili kila mafunzo yetu ambayo tutakuwa tunayatoa, iwe ni mwisho wa wiki ama iwe ni katikati ya wiki, uwe unayapata. Na hii ni kulingana na fursa ambayo tutaipata, basi tutaweza kuachia mafunzo mbalimbali ambayo yatakuwa yanakusaidia na kukupa mwanga wewe ambaye unazidi kutufuatilia. Na pia ni vizuri ukawa mmoja wa washiriki wetu wazuri, kwani tukisha kutambua basi ujue ya kwamba utaunganishwa sehemu maalum ambayo baadaye itakuja ikusaidie sana, kwani utakuwa unapata mafunzo haya kwa ukaribu zaidi na utakuwa unanufaika kupitia sisi. Kwa hiyo niseme asante kwa kuchukua muda wako huu kutazama kipindi hichi, lakini pia nikushukuru sana na pia nikutakie siku njema, nikwambie bye bye.